Mwanamke wako atakusaliti siku moja kama wewe mwanaume utakuwa na haya mambo manne. Kumbuka, haya mambo manne ninayoenda kukutajia hapa, hakuna mwanamke atakayekubaliana nayo. Lakini wewe kama mwanaume, kwa maisha ya kizazi cha leo, yachukue, ipo siku yatakusaidia. Jambo la kwanza, kama wewe mwanaume utamuonyesha mwanamke kwamba unampenda sana, unamjali sana na unahofia kumpoteza, ipo siku huyo mwanamke atakusaliti. Kwa sababu kwa mwanamke akipata mwanaume anayempenda sana, anayemjali sana na anayeonyesha hawezi bila yeye, kwa mwanamke huwa inafika kipindi anageuza huo upendo kama udhaifu, anaona kama wewe ni mdhaifu. Kwa hiyo atautumia huo upendo kama fimbo ya kukuchapia wewe, atakuumiza. Wewe kama mwanaume kaa ukijua kwamba ni kweli kumpenda mwanamke ni jukumu lako, lakini kumuonyeshea mwanamke kama unampenda sana, hayo ni makosa na utayajutia siku moja. Wewe kama mwanaume simama kwenye nafasi yako, hakikisha unamhudumia huyo mwanamke, unamtunza, unamjali, unamtimizia mahitaji yake yote, lakini usimuonyeshe kama unampenda sana, kama unamjali sana, au kama unashindwa, yani utashindwa maisha yako bila yeye, unahofia kumpoteza. Usionyeshe, kwa sababu ipo siku atakuumiza, huo utakuwa ni kama udhaifu. Jambo la pili, kama wewe mwanaume utaruhusu mkeo kuwa na rafiki wa kiume, ipo siku mkeo atakusaliti, kwa sababu mwanamke anaweza akawa anakupenda wewe vizuri sana na yule rafiki yake akawa ni mtu ambaye anashare naye mambo mengi sana. Siku moja akiwa na hisia za hasira, hisia za kisasi, pengine wewe na yeye hamjakaa sawa, ana stresi zake, atakusaliti na huyo rafiki. Kumbuka, hakuna urafiki kati ya mwanamke na mwanaume. Huyo mwanamke asije akakuahidi wewe kwa namna yeyote ile. Hakuna urafiki kati ya mwanamke na mwanaume. Na ninaomba nikupe siri moja. Katika mtu ambaye huwa anakuwa mrahisi sana kuamua maamuzi ya kusaliti tena kwa haraka bila kutafakari wala kufikiria ni mwanamke pia. Mwanamke na yeye huwa anafanya usaliti bila kufikiria wala kuwaza mara mbili mbili. Lakini hichi kitu huwa hakitajwi sana, inaonekana nyinyi wanaume ndio wadhaifu sana upande huu, lakini hata mwanamke pia anaweza kufanya hilo jambo bila kujiuliza mara mbili mbili, na atakusaliti na huyo mtu ambaye amezoeana naye sana. Jambo la tatu, kama wewe mwanaume utasimulia madhaifu ya mwanamke wako wa kwanza ambaye uliachana naye na akawa alikusaliti wewe, ikiwa yule mwanamke wa kwanza utamwambia huyu mwanamke wako wa sasa hivi kwamba tuliachana kwa sababu alinisaliti, iko siku hata huyu mwanamke wa sasa hivi atakusaliti, kwa sababu atajua wewe ni mwanaume ambaye ulidharaulika na mwanamke aliyepita. Kwa hiyo hata yeye hatoweza kukupa hiyo heshima. Itafika siku atakuvunjia pia hiyo heshima. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ili mwanamke aishi na wewe vizuri, akuheshimu, anataka uonyeshe ushindani. Yaani yule mwanamke aliyeondoka kwenye maisha yako isionekane aliondoka akiwa amekuachia unyonge, ionekane aliondoka kwa sababu labda mlishindana kwenye mambo mengine. Usionyeshe kwamba wewe ulikuwa mdhaifu kiasi kwamba alikusaliti ndipo alipoondoka kwenye maisha yako. Onyesha kwamba pengine wewe ulimwacha kwa sababu zako zingine. Usisimulie habari za usaliti. Mwanamke wako wa kwanza kama alikusaliti, mwanamke wako uliyemuoa sasa hivi usimwambie kabisa. Mwambie kitu ambacho kitamfanya yeye aone kama yuko kwenye competition. Wanawake wanapenda mashindano. Yaani anapenda kujitengeneza yeye kuwa bora kuliko yule aliyeondoka kwenye maisha yako. Lakini hatojitengeneza kuwa bora ikiwa unaonyesha yule aliyeondoka kwenye maisha yako aliondoka akiwa amekudharau wewe. Yaani kuna kitendo cha aibu alichokufanyia wewe. Lazima na yeye atashawishika kufanya hicho kitendo, kwa sababu haimpi yeye amsha ya kushindana, kutaka kuwa bora kwako. Mwambie sababu ambayo itamfanya yeye ashindane kutaka kuwa bora zaidi ya huyo mwanamke aliyeondoka kwenye maisha yako. Jambo la nne, ukieleweka kwa mwanamke, iko siku mwanamke atakusaliti. Wanawake wengi ni watu ambao huwa wanasema mimi nataka mwanaume aliyenyoka, anayeeleweka, yuko hivi yuko hivi, mwanaume asiwe na mambo mengi. Lakini huo sio ukweli. Kiukweli wanawake wanapenda wanaume wasioeleweka. Yaani wewe usiwe mtu wa kurudi saa moja, amekukalili saa moja huko nyumbani, amekukalili wewe ukitoka hapa unaenda hapa. Yaani anajua ratiba zako za maisha yako zote ziko hapa. Iko siku huyo mwanamke atakusaliti kwa sababu atakuona wewe kama mdhaifu. Lakini wewe kuwa mwanaume usiyeeleweka, rudi nyumbani muda unaotaka wewe, wakati mwingine rudi saa 3, saa 4, saa 1, usieleweke. Mwanamke wako asikuelewe, asikuzoee, kwa sababu mwanamke hataki kukuzoea wewe. Anataka Asiwe anakuelewa. Yaani mwanamke hataki ueleweke. Na kingine, kama wewe ni mwanaume ambaye huwa unaamini kwamba mwanamke atakuona wewe mwaminifu sana utakapoacha password ya simu yako aifahamu, hiyo nayo itakuwa ni sababu ya yeye kukusaliti. Hii ya kutokueleweka ifanye hata kwenye simu pia. Yaani wewe hata kama hauna mchepuko, weka tu password ili mwanamke wako awe anahangaika mara kwa mara kupeleleza simu yako. Yeye mwanamke hivyo ndo anavyopenda, lakini ukieleweka kwake, hiyo habari itakupeleka pabaya, huyo mwanamke atakusaliti. Kumbuka haya niliyokutajia hapa, hakuna mwanamke yeyote ambaye atakubaliana nayo, lakini mimi nakwambia wewe kama mwanaume, kwa maisha ya kizazi cha leo yachukue, usije ukapuuzia hata moja nililolizungumza hapa. Pengine linaweza kukusababisha wewe uje usalitiwe na mwanamke wako, ndipo uamini kitu nilichokwambia hapa.